Marekani, Canada pamoja na Mexico. Kinachoendelea sasa hivi ni kombe la dunia lenye kuhusisha zaidi ya nchi 48 duniani na zikiwa katika makundi 12 yenye timu nne nne. Lakini jambo jema na taarifa njema ni kwamba bara la Afrika peke yake tumepeleka nchi 10 mara baada ya DRC kufuzu kupitia playoff, na tunaona sasa kwa mara ya kwanza kombe la dunia likiwa na nchi 48, nchi za Kiafrika wanakiwasha kweli kweli. Tunaona baadhi ya nchi zikifanya maajabu. DRC Congo tumeona walichokifanya dhidi ya kina Cristiano Ronaldo, lakini pia tumeshuhudia kile ambacho kimefanywa na Morocco ambao almost wanakaribia kufuzu, lakini pia tumeona Ghana katika mechi yake ya kwanza, tumeona Cote d'Ivoire ikiendelea kupiga pale, nchi nyingi za Kiafrika wakiendelea kujitutumua na kuonesha uwezo wao. Nini unaweza kusema kuhusiana na performance ya nchi za Kiafrika katika kombe la dunia mwaka 2026?
Nipende kusema what performance kwa kombe la mwaka 2026, nchi za Afrika zimeweza kujitahidi. Kwanza zimeanza kwa ushindi mara tatu, sare nne, kufungwa mara nne. Tumeshuhudia sare ambazo zilikuwa na ubabe ndani yake, Cape Verde dhidi ya Spain, DRC Congo dhidi ya Portugal, lakini tukaja tukashuhudia tena sare nyingine ya Morocco dhidi ya Brazil. Lakini vipigo ni vya bahati mbaya. Kwa mfano kipigo cha jana cha kundi E, Tunisia dhidi ya Tunisia aliwahi kufungwa dhidi ya Switzerland, lakini pia tuliweza kushuhudia kipigo cha Ivory Coast dhidi ya Ujerumani, kipigo ambacho kiliamliwa na uzoefu wa Ujerumani wa kutoka mwaka 2014, mwaka 2022 back to back, ile iliweza kumsaidia kumdefeat Ivory Coast. Kwa timu za Kiafrika ushiriki umeongezeka, zimekuwa 10, lakini hata performance imeongezeka. Hakuna giant, huenda robo fainali tukapeleka timu mbili au moja.
Kinachoendelea kushangazwa na wengi juu ya performance ya Afrika, inaonekana baadhi ya watu wanaona huenda siri ya mafanikio ya Afrika ni kuwafanya watu wa Ulaya wacheze na Waulaya wenzao walio na asili ya Kiafrika. Katika vikosi vya timu za Afrika kumeonekana wachezaji wengi wanatoka bara la Ulaya humo wakiwa wanasakata kabumbu, na wengine wamezaliwa huko huko, wengine wamekuwa. Kwa mfano katika kikosi cha DRC Congo inasemekana ni wachezaji watatu tu ndio wamezaliwa katika ardhi ya Congo, wengine wote wakiwa wamezaliwa Ufaransa, Ubelgiji na nchi zingine za Ulaya na kupata makuzi yao ya soka huko. Je, sababu inaweza kuwa ni hiyo? Wakati huo huo tukiangalia nchi kama South Africa ambayo kwa asilimia kubwa wachezaji wake wametoka Mamelodi Sundowns, wametoka Kaizer Chiefs, wametoka Orlando Pirates pale pale ndani wakiwa na performance ambayo sio ya kuridhisha sana. Sasa tuseme tu imekuwa ni Ulaya dhidi ya Ulaya au ni Ulaya dhidi ya Afrika ya Ulaya?
Of course nitaongelea kwa engo mbili kwa kifupi. Engo ya kwanza, tukiangalia timu ambazo zimetoa wachezaji wengi kutoka Ulaya kwenye vilabu mbalimbali huwa zinafanya vizuri. Kwa mfano Cape Verde, 90% ya wachezaji wake wanatokea Ulaya, alafu wana uraia pacha. Tuliona kwa Madagascar kwenye AFCON, lakini pia ukija kwa Morocco, 90% ya kikosi chake wanacheza Spain na ligi zingine kubwa Ulaya. Of course hiyo inachangia timu kufanya vizuri, lakini kwa upande wa pili wazawa pia wanafanya vizuri. Kwa mfano Afrika Kusini, DStv League ina nguvu kubwa ambao wachezaji 80% wanachezea Mamelodi Sundowns, wanaunda timu ya Bafana Bafana.